Akizungumza eneo la tukio, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa dereva wa daladala na kutozingatia sheria za barabarani, ambapo inaelezwa alilazimisha kuvuka kwenye taa nyekundu na kusababisha kugongwa na lori, ambapo jeshi la polisi linaendelea kumsaka dereva huyo aliyekimbia baada ya tukio hilo.
Chanzo cha ajali ya iliyotokea leo asubuhi ambayo sasa imesababisha kupoteza maisha wa Tanzania watano imesababishwa na uzembe wa dereva wa daladala ambaye amepita kwenye taa ambayo zimeonyesha rangi nyekundu akakatazwa na abiria, kama tulivyopata shuhuda hapa alipokuwa anamsimulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wamemuonya kwamba simama, anasema wasimfundishe kazi. Sasa kiburi, lakini kutofuata sheria za usalama barabarani, kwenda kwa spidi bila kuangalia watumiaji wengine wa barabara, ndicho katika hatua za mwanzo kabisa kinaonekana ni chanzo cha ajali hii.
Mganga mkuu wa manispaa ya Temeke Dr. Mesha Kishimwela amezungumzia hali ya majeruhi na kusema kuwa baadhi wanaendelea vizuri na wengine hali zao ni mbaya, hivyo wamepelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi.
Mpaka sasa katika ile ajali ambao walikuja wameshafariki walikuwa watano, na katika hao lakini kuna wengine hali zao zilikuwa ni mbaya sana, tuliwa stabilize wagonjwa wanne ambao wameshakwenda Muhimbili kwa ajili ya tiba zaidi. Lakini pia kuna na mmoja ambaye sasa hivi naye hali yake tunamwona iko vizuri, anaweza akaenda kupata tiba ya sasa hivi. Lakini kuna majeruhi wengine ambao wamebaki hapa ambao wao hali zao tunaweza tukawa manage hapa hapa. Kuna majeruhi watano ambao tunao. Kitu kikubwa ambacho cha kujitahidi kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa, sababu kubwa ni kwa ajili ya tunaita intensive care, kwamba tunaweza tukawafanyia operation lakini pia watahitaji uangalizi maalum.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ametoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo pamoja na majeruhi, ambapo pia ametumia nafasi hiyo kuwataka madereva kuzingatia sheria za barabarani ili kuepusha ajali za aina hiyo.
Ninatoa pole sana kwa familia za marehemu na familia vile vile za waliopata majeruhi, kwa sababu miongoni mwao ni baba, kina mama wanategemewa na familia. Na serikali inatoa maelekezo yale yale kwamba yule ambaye alisababisha ajali atafutwe, sheria ichukue mkondo.
Baadhi ya majeruhi kwenye ajali hiyo wamesema walikuwa wakimwambia dereva juu ya kupunguza mwendokasi wa gari hilo, lakini aliwapuuza.
Sasa bodaboda ndo akampuuza dereva, akanyosha spidi. Hata kama simama, taa nyekundu umeiona, usinifundishe kazi, umeona yule amepita.
Adam Damien, Star TV, Dar es Salaam.